Naam, wapenzi watazamaji, nawakaribisha tena makala yetu maalum ya siku ya leo kuhusu Afrika Upya. Na katika makala yetu ya leo tutazungumza na mwenzangu kuhusu Madaraka Day, historia ya uhuru wa Kenya, mapambano dhidi ya wakoloni na vilevile kuhusu changamoto kuu za wakati wa koloni hasa wa Kenya waliopitia. Na mheshimiwa, karibu na hebu jitambulishe kwa watazamaji wetu.
Kwanza kabisa nafurahi, niko na furaha leo, furaha ya bashasha kabisa kuungana nanyi katika leo kujadiliana maneno muhimu haya. Kwa majina naitwa Yusuf Diba kutoka Kenya. Mimi ni mwanaharakati katika mambo ya kisiasa na kiuchumi, na napenda kuwahimiza watazamaji wote tukiwe makini, na pia mnaweza jadiliana na sisi kupitia mtandao, na tutakuwa baada ya hii kikao tutakuwa wenye kupata ujumbe muhimu sana kuhusu historia na maendeleo katika bara letu la Afrika.
Naam, kama mwanaharakati na mtetezi wa haki za kibinadamu, mtazamo wako kuhusu changamoto wakati wa koloni na hasa bara letu la Afrika ni tajiri kwa rasilimali na utamaduni, mila, lugha na vile vile mavazi na vyakula mbalimbali, lakini wakati wa koloni.
Naam kabisa, sisi wa Afrika tulikuwa tunaishi kwa amani kabla wabeberu wa koloni kuja kutawala katika bara letu la Afrika. Mnamo miaka 1884 nchi za wazungu zilienda katika nchi ya Ujerumani katika kikao ambayo inajulikana kama Berlin Conference, ambaye walifanya kuhusu wanasema partitioning of Africa. Walienda kule wakagawana sehemu katika nchi bara la Afrika mzima. Basi ikakuwa wametawala katika miaka inayofuatia kabla ya vita kuu ya duniani, wote walikuwa wameshakita kambi katika bara letu la Afrika. Katika hii nchi ya upande wa East Africa, mashariki wa kusini wa Afrika, wakoloni kama wale wazungu kutoka British walitawala katika nchi ya Kenya na Uganda, na Wajerumani wakaenda kutawala katika nchi ya Tanzania ambayo ilikuwa inajulikana Tanganyika kwa wakati ule, na wakaenda katika mpaka nchi za South Africa na upande wa Ghana. Na pia Wafaransa walitawala hivyo katika upande wa magharibi wa Afrika. Ile nchi mingi ambayo ziko katika hiyo sehemu walitawala na Mafaransa pamoja na Maitaliano ambayo walijaribu kutawala bara la Afrika. Tutakuja kuona mnamo kabla ya hiyo vita ya kwanza duniani ni nchi mbili peke yake ndio ilikuwa haijatawala na wazungu, ambayo ilikuwa ni nchi ya Uhabeshi ambayo inajulikana kwa sasa kama Ethiopia na nchi ya Liberia ambayo ilikuwa kwa wakati huo ilikuwa sehemu ya kukalisha wakimbizi. Hizo nchi mbili ndio haikuwa imetawala, lakini wazungu wabeberu walikuwa wametawala nchi zote za Afrika. Na baada ya kutawala ilikuwa sasa ni wao ndio wa kusema kila rasilimali na kila kitu, wao ndio walikuwa wanafanya nini, wanashughulikia. Basi wale wa Afrika sasa wakaanza kuwa watumwa, wakaanza kufanya biashara na sisi. Wengine wetu walikuwa wanatumwa kupitia katika bahari ya magharibi ya Afrika. Watu walikuwa, kuna biashara kubwa ambayo ilikuwa inaitwa slave trade inaendelea. Watu walikuwa wanasafirishwa katika nchi za Amerikani. Hadi sasa ukiangalia idadi kubwa ya Wamarekani ni watu weusi. Unaona, utakuja kuuliza hao watu weusi walitoka wapi? Ah, ni wale watu ambaye zamani wazungu walifanya naye biashara, wanauza sisi, wanatutumia rasilimali yetu, walienda kufungua viwanda katika nchi zao. Zile rasilimali ambazo zinatoka katika Afrika inaenda moja kwa moja katika maviwanda ambayo ziko katika nchi za wazungu. Hadi sasa hivi bado wanatutawala wazungu katika maneno ambayo yanajulikana kama uongozi mamboleo. Hadi saa hizi wanatutawala wazungu sisi. Ndio maana tunasema wazungu wametutawala katika mwaka mingi mpaka saa hizi athari zake zinaonekana. Ndio leo tunajadiliana kuhusu athari ya hawa wakoloni katika bara letu la Afrika.
Naam, kwa nini wazungu ama wakoloni Walidhani utamaduni wao ni bora kuliko utamaduni wetu wa Afrika.
Naam, katika utamaduni yetu ilikuwa ni utamaduni ambayo walikuwa wanaita kwa lugha ya Kimombo rich heritage, ambayo inamaanisha kuwa ni utamaduni ambaye iko na adabu na ambaye inafuata mila na desturi. Lakini walileta utamaduni wao ambaye ilikuwa kwao ilikuwa inaonekana kwa jina ya Kimombo anasema civilized, lakini ilikuwa ya unyama ukilinganisha na ile yetu. Wao wanasema kwa mfano katika nyanja ya kuvaa peke yake, si zamani tulikuwa tunavaa nguo yetu mzuri, lakini sasa wao wakakuja wakaanza kusema kwa lugha ya Kimombo, my dress my choice. Utakuja kuona wamama wanatembea na nguo ambaye inatoa uchi zao, lakini zamani hautakuja kuona wamama wanatembea namna hiyo, wanavaa nguo mrefu nadhifu, watu walikuwa wanajikinga. Lakini siku hizi ile athari yao wameleta wanaita western colonization, ile maneno ya western ikakuja wakaribu hali yetu ya kuoana. Kuoana yetu ilikuwa zamani kwa desturi, sasa ni kwa picha, kwa mavideo, kwa nini mahanja mahanja mingi mingi. Lakini nasema kuwa iko na faida pia, maana wamekuja pia. Zamani watu hawakuwa wanajua kuvaa nguo kama tai ninavyovaa hivi, hawakuwa wanajua. Lakini pia changamoto pia na hasara pia iko, lakini nasema utamaduni yetu ilikuwa mzuri kuliko hii.
Naam, na baada ya nchi nyingi za Afrika kupata uhuru wake, kuna sherehe ama kumbukumbu mbalimbali zinafanyika kote barani Afrika. Hebu tuanze na sherehe kabla ya kuja kwa nchi yenu ya Kenya.
Katika nchi yetu kuna sherehe muhimu sana sana. Kuna sherehe mbili muhimu ambaye ni muhimu sana katika nchi yetu ya Afrika. Moja ni sherehe ya Madaraka Day na ile ingine ni sherehe ya Jamhuri Day. Licha za zile sherehe ambayo tuko nazo, hizo sherehe mbili huwa inakuwa muhimu sana kwa Wakenya, maana inatukumbusha katika wakati za zamani ambayo tumepata ukoloni wetu. Kwa mfano, Madaraka Day ni siku ya kitaifa inayoadhimishwa Kenya kila mwaka tarehe 1 mwezi wa Juni, mwezi wa 6. Siku hii inaadhimishwa wakati ambapo Kenya ilipata madaraka ya kujitawala kutoka kwa Waingereza mwaka wa 1963. Hii ndio sherehe tulipata nini? Kwa kizungu tunasema tumepata independence. Na kuna ile sherehe ambaye inaitwa Jamhuri Day ambayo huwa tunaadhimisha hiyo sherehe tarehe 12 Disemba ambayo tunaita Jamhuri Day. Kwa lugha ya Kizungu tunasema Jamhuri Day, huwa tunasherehekea hiyo sherehe kwa kupata sisi ile hadhi ya kumiliki. Kwa lugha ya Kimombo tunaita republic. Yaani ilikuwa ni tarehe ambayo ilikuwa miaka wa 1964 baada ya sisi kupata uhuru, ndio siku hizi tukakuja kupata ile jamhuri, ile hati miliki ya hadhi ya kumiliki nchi yetu. Katika mwaka 1963 Juni, hiyo siku tulikuwa tunatawalwa na mzee hayati Jomo Kenyatta kama waziri mkuu wa katika nchi yetu. Na mwaka uliofuatilia tarehe 12 mzee Jomo Kenyatta akakuwa rais wa Kenya katika nchi yetu ya Kenya. Ndio ile siku ambaye sisi tukakuwa na hadhi ya kujimiliki sisi wenyewe. Hiyo sherehe mbili ndio sherehe muhimu sana. Licha za zile sherehe, tuko na sherehe kama vile Mashujaa Day ambaye huwa tunasherehekea kukumbuka wale mashujaa wetu ambao walipigania katika wakati ile ya vita Mau Mau na kadhalika. Huwa tunasherehekea wale mashujaa katika nyanja tofauti tofauti. Hasa hiyo sherehe ya mashujaa, rais huwa anapeana zawadi kwa wale mashujaa ambaye katika nchi hiyo. Ndio siku ambayo wanapeana zile mamedali, kwa mfano kama wanaita the Golden Heart, unaona kama the Moran of Burning Spear, MBS, GHS, hizo mamedali zinapeanwa hasa kwa kukumbuka wale mashujaa wetu katika siku kama hiyo. Na kuna zile sherehe zingine ambazo zinakuwa za kidini kama vile za Idi, kama zile za Christmas, Huwa pia zinakuanga sherehe ambayo inajulikana, lakini hizo sherehe mbili ya Jamhuri na Madaraka huwa ni ya historia na inatukumbusha sisi mwaka ambaye sisi tumepata uhuru kutoka kwa wabeberu wazungu.
Naam, hebu utufafanulie kwa ufupi kuhusu historia na mchango wa Mzee Jomo Kenyatta katika kupambana na wakoloni.
Na Mzee Jomo Kenyatta kwa kweli alisimama na Wakenya. Nakumbuka katika, tukikurudisha kidogo katika nyuma, mimi ni mwanahistoria pia, katika miaka wa 1952 ambaye wazungu walifanya kitu ambaye inaitwa State of Emergency Declaration. Walishika watu wengi. Wazungu walihofia kuwa watakuja kufanya nini, watatolewa. Vita ilianza hapo nyuma nyuma, baada ya vita ya pili ya duniani ambayo ilifanyika mwaka 1939, 1939 after Second World War. Wale wa Kenya waliporudi kutoka katika zile vita waliulizana maswali, wakasema, vipi kama sisi tunapigania wazungu kupata uhuru, vipi tusipiganie sisi wa Kenya, sisi wa Afrika? Ndio maana utakuja kuona nchi kama vile nchi ya Ghana ambayo ilikuwa inaongozwa na Kwame Nkrumah ndio ilikuwa nchi ya kwanza katika bara la Afrika kupata ukombozi huru. Zile nchi zingine pia ikaona umuhimu wa kupata uhuru. Nchi mingi za bara za Afrika ziliongozwa na viongozi. Hapa sisi Kenya tuliongozwa na mzee hayati Jomo Kenyatta ambaye alipigania katika miaka 1952. Walishika watu sita wakapeleka Kapenguria ambao wanajulikana kama Kapenguria 6, akina Kungu Karumba, Bildad Kaggia, Achieng' Oneko pamoja na mzee hayati Jomo Kenyatta walishikwa. Baada ya kushikwa wakuwa katika gerezani, wale viongozi wakasema, sisi tunataka wewe utusimamie, usimame na sisi ndio tuelekee mbele. Utakuja kuona katika miaka 1960 walienda katika nchi ya UK ambayo walienda ambayo inaitwa Lancaster Conference. Katika ile conference ambayo walienda walichagua rais, walichagua hayati mzee Jomo Kenyatta kama kiongozi wao. Basi mzee Jomo Kenyatta alipigania uhuru yetu pamoja na wengine wengi ambao tungewataja, lakini muda ingetukubali. Yeye alikuwa katika kipaumbele kupigania uhuru yetu, vile vile kama Kwame Nkrumah katika Ghana alipofanya, kama Mwalimu Julius Nyerere alipofanya katika nchi ya Tanzania, kama Haile Selassie aliyofanya katika nchi ya Uhabeshi. Sale wale wa viongozi kama mzee Jomo Kenyatta alikuwa katika kipaumbele kupigania uhuru yetu. Ndio maana hadi leo ukikuja katika nchi ya Kenya, ukienda katika pale bunge yetu kuu, utakuja kuona kuna statue imetengenezwa ya mzee hayati Jomo Kenyatta kwa kumkumbuka yeye kupigania uhuru yetu, na hatutawahi sahau yeye katika maisha yetu. Kwa kweli kutafuta uhuru haikuwa rahisi. Hivyo hivyo Wakenya walikuwa wanatafuta njia mbalimbali, kila moja ajaribu kusemekana ili asikizwe. Wengine walitumia silaha wakakuwa katika misitu ya Mau Mau wakapigana. Wengine kama Profesa Ngugi wa Thiong'o ni wale ambao walikuwa wanaandika, walikuwa wanatafuta uhuru kwa njia ya kuandika, ili ile maneno ambayo wanasema inasomwa na inasikika ulimwengu mzima. Na ni kweli aliongea ukweli, hiyo maneno ambayo umenukuu ni kweli kuwa mwacha mila ni mtumwa. Basi hivyo hivyo ile kuhimiza watu katika maandishi, watu wanasoma ile maneno inawatia motisha kufanya juhudi na kupigania watu wao, ilitia motisha watu wengi sana. Mwalimu hadi alikuwa ameendelea hadi saizi akaenda kufundisha, wacha sisi sasa hivi tunapoongea, yeye ni profesa katika chuo cha Marekani, ako huku katika zaidi ya tangu miaka 1990 ako katika ile nchi anafundisha, na ile lugha ambaye yeye anafundisha ni lugha ya wazungu. Wazungu wenyewe wanashangaa, yeye mwenyewe amesoma hadi anafundisha lugha yao. Hivyo sisi tukipewa muda na tukipewa nafasi, tuko na tajriba ya kuwa katika kiwango cha juu katika hadi katika ile kingazi ya kimataifa.
Naam, hebu tuone mapambano ya Mau Mau na mchango wao kwa uhuru wa Kenya.
Mau Mau Walipigana kwa kweli, wanaume walifanya bidii, na si wanaume peke yake, hadi wanawake. Kila mmoja alikuwa na sehemu ambaye alikuwa anafanya kazi. Hasa wamama walikuwa wanaenda kupika chakula, kisha wanaleta kwa misitu kwa wale watu wao, na wale wazee wanakaa pale wanatafuta silaha kwa njia labda kutengeneza ama labda, kwa sababu hata hatukuwa na njia ya kupata silaha ile ya kigeni kupiga vita na wale wazungu, lakini walifanya juhudi na bidii, wengine wanafanya kupitia media na kadhalika. Mau Mau walifanya juhudi kubwa sana, na kwa ajili yao sasa hivi nchi yetu ilipata uhuru kutoka kwa wazungu na hadi saa hizi wanatambulika. Ndio maana nasema tuko na sherehe muhimu ya kuwakumbuka Mau Mau ambayo inaitwa Mashujaa Day. Mashujaa Day tuna sisi sote ni sherehe kubwa kukumbuka hawa watu, ile bidii ambayo wamefanya, na hatutawahi sahau ile juhudi ambayo wao wamefanya kuleta uhuru katika nchi yetu.
Naam, wanasherehekea kivipi Madaraka Day au Jamhuri Day?
Kwa hakika kusherekea Madaraka Day inakuwa katika njia mingi. Kwa mfano, katika ile siku ya sherehe, hasa katika hii nchi yetu, yule rais ambaye wa nne ambaye alikuwa anaitwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameanzisha mwendo mpya wa kusherekea hii. Maana anasema hii sherehe zamani ilikuwa inafanywa sehemu moja peke yake ambayo ilikuwa inafanywa Nairobi, ambayo ndio ilikuwa nchi kuu katika Kenya. Wakasema vipi sisi tutapeleka uhuru katika majimbo zote ambaye majimbo 47 ambaye ziko, ambaye tunaita counties. Tangu hiyo yeye kuwa katika mamlakani, hiyo sherehe ikikuja katika inakuanga mara moja kwa mwaka, huwa inafanyika katika jimbo tofauti tofauti. Hii ambaye tumefanya katika hii saizi tuko mwezi wa 6, tarehe 1 ilikuwa Madaraka Day yetu. Rais ambaye hako kwa mamlakani saizi, Daktari Samoei William Ruto, alienda kufanya ile sherehe katika jimbo ya Bungoma. Hii sherehe ilifanyika huko ili kuonesha watu wa Bungoma kuwa sisi baada ya miaka 61 iliyopita tumepata uhuru na tunawaletea uhuru leo nyumbani. Watu wa Bungoma mjue kuwa sisi tumepata uhuru. Hiyo sherehe itakuwa inafanywa katika kila jimbo. Hiyo ndo mfumo mpya ambaye ililetwa na rais ambaye alikuwa anapita, ambaye Uhuru Kenyatta. Na ni nini inafanyika katika hiyo siku? Katika hiyo siku tuko na wanajeshi wanapiga paredi, tuko na zile kuonesha zile silaha yetu, wanaonesha zile silaha ambayo wanatumia, na hiyo kuna utamaduni, kuna densi, kuna hotuba ambayo inatolewa na rais pamoja na wale ambao wako katika mamlakani, na inafanywa katika namna ya kupamba na kusherekea, na kila mmoja anafurahi. Na baada ya hiyo kuna pia chakula, watu wanakula wanafurahia, pamoja na kinywaji na kadhalika, ambayo inasimamiwa na nini? Ambayo inasimamiwa na serikali, kuonesha kuwa hii ni siku yetu ya uhuru na tusherekee, maana sisi wenyewe ndio tunatawala na mwenye anaongoza serikali nani? Ni sisi wenyewe wa Kenya. Ndio maana inasherekewa katika namna hiyo katika hii nchi yetu ya Kenya.
Kwa hivyo tunaweza sema ina mchango muhimu katika kuimarisha umoja, mshikamano, uzalendo na nyinginezo.
Naam, iko na inachangia sana kushikana sisi, maana ile hotuba ya rais katika kila jimbo sherehe inafanyika. Rais ako sehemu moja, lakini katika sehemu kaunti zote sherehe inafanyika, na yule ambaye anasoma hotuba ya rais ni county commissioner ambaye ako katika zile counties, ndio anasoma hotuba ya rais. Na hiyo inaonyesha nini? Hiyo kwa sababu kuna kitu ambayo tunasema kuna signs of unity. Moja yao ni presidency, ya pili national anthem, coat of arm na kadhalika. Sasa hiyo kuonesha kuwa sisi tuko na rais moja na tuko na ujumbe kutoka kwa rais, kama inaleta sisi wote pamoja kwa amani. Unajua hii nchi imetoka katika uchaguzi juzi tu, na watu wengi hawasikizani, maana kuna ile kutofautiana katika kuchagua. Sasa hii inaleta watu pamoja, inaonyesha kuwa penye tumetoka ni mbali kuliko ile uchaguzi ambayo ilifanyika juzi, ambayo ilikuwa ni maneno madogo tu ambayo tumepitana, lakini sisi wote ni watu moja na tunafanya juhudi kwa pamoja ili tupeleke nchi yetu pamoja mbele. Ndio maana unaona rais anazunguka katika hizi bara la Afrika zote, Juzi rais wetu alikuwa katika nchi ya Marekani ambaye amepokewa vizuri sana na rais wa Marekani Joe Biden ambaye yuko katika utawala sasa hivi. Na baada ya kutoka huko alileta rasilimali karibu takriban shilingi trilioni 1 Kenya ameleta kutoka kwa ile trip ambaye yeye ameenda katika nchi ya Marekani. Hiyo ni njia moja, moja ilikuwa ni karibu bilioni 480 ni kuunganisha mji wa Nairobi na mji wa Mombasa, ikuwe na barabara sita. Unaona? Hiyo inaonyesha maendeleo. Sasa rais ni kuonesha kuwa sherehe kama hii ni kuonesha kuwa sisi ni watu moja na inaleta sisi pamoja na uzalendo na amani. Kwa maana ukiangalia hata ile inaitwaje national anthem yetu inaanza kuwa vizuri sana. E Mungu nguvu yetu, ibariki nchi yetu, maana sisi wote nini inaisha na kuwa sisi wote tunapendana na namna hiyo hali hiyo. Naam.
Naam, umenikumbusha kulikuwa na nyimbo wanafunzi walikuwa wanaimba katika madaraka, hata sisi tulikuwa hapa tunashirikia nanyi kupitia mtandaoni, na walikuwa wanasema sisi Wakenya wote tuungane pamoja, tuendelee, tujenge taifa imara. Na hata kulikuwa na kauli mbiu kuhusu sherehe, mkulima bora, lishe bora na maisha bora. Unasemaje nini?
Naam, ni kweli. Unajua nyanja kama vile wimbo na kadhalika, na sana sana wimbo wa kimataifa inaonyesha, niliposema nimetaja mambo tano ambayo inaunganisha nchi. Moja nilisema presidency, currency, pesa, pamoja na nyimbo ya kimataifa na kadhalika. Hii yote inaleta pamoja sisi, na ni kweli hiyo wimbo ambayo tulikuwa tunaimba katika siku za Madaraka Day, hiyo yote inaonyesha mahaba sana sana katika zile wakati za nyama za zama za rais ambaye aliyefariki, Mzee Moi. Hiyo nyakati zake kwanza ilikuwa, unajua, ilikuwa ni ile nyakati ambayo tumetoka kwa ukoloni. Hiyo sherehe ilikuwa inasherekewa sana kuliko wakati kama hii, maana hiyo wakati bado watu walikuwa na ile uchungu, na utakuja saa hizi ili hiyo maneno imeendelea katika nchi ya Afrika hii saa hizi, katika hii sehemu ya mashariki ya Afrika tuko na nyimbo moja ya kimataifa ambaye pia inaanza na e Mungu tuwajibi. Unaona penye inaanza Mungu, inaanza na Mungu kwanza, inajibika East Afrika Mashariki, we have East Africa National Anthem ambaye katika kila sherehe yote baada ya wimbo wa kimataifa ya nchi tunaimba hiyo wimbo pia. Hiyo inaonyesha maana undugu inaendelea, na mimi natarajia na naona katika siku ambazo zitakuwa zijazo, nchi za Afrika mzima itakuwa na nyimbo moja ambaye sisi wote tunaimba katika sherehe yetu, na hiyo itaonyesha sisi nini kuwa pamoja katika amani na kufurahia sisi wote kwa pamoja, na hiyo italeta uchumi yetu kuendelea, na ile AU, ile ajenda yetu ya kuwa sisi moja itatimika, na naombea hiyo itatimika.
Naam. Ushauri wako kwa watazamaji wetu kuhusu sherehe muhimu ama sherehe ya taifa, sio tu sherehe ya uhuru, bali sherehe mbalimbali inayoonyesha utamaduni. Na hata nilikuwa naona wananchi kutoka eneo la Bungoma walikuwa wanaonyesha utamaduni wao. Kwa hivyo sherehe kama hii lazima inachangia pakubwa katika kuimarisha na kutunza ama kuhifadhi lugha, utamaduni wa watu wetu ama bara letu kwa ujumla.
Naam, najua kuwa kitu moja, sherehe kama hii inafanyika katika nchi zote za Afrika, na nawahimiza watu tusichukulie hii sherehe kuwa sherehe kidogo, maana ukiangalia historia sana sana watu wa zama hii ambaye watu wanaitwa katika mwaka wa hii karne ya 21 sana sana hawajui ile mambo ambayo watu wa karne 20 walipitia. Ndio maana utakuja kuona hata katika maisha ya kawaida ile kitu ambayo haujapigania hautaona ile uchungu wake. Wale wa zamani walikuwa wanafurahia katika sherehe kama hiyo, maana walikuwa wanajua uchungu ambayo wamepitia. Ndio maana nahimiza watu wa karne ya 21 mkumbuke utamaduni yenu. Sherehe kama ikifanyika katika nchi za bara za Afrika zote, tuhudhurie, tuoneshe utamaduni yote penye tumetoka, maana hata Mwenyezi Mungu venye ametengeneza, ametuumba, amesema mimi nimewaumba katika makabila tofauti tofauti ili mfanye nini? Wataarafu, mjuane nyinyi wenyewe, mjuane baina yenu. Basi Hata Mwenyezi Mungu katika kitabu chikutufu ameongea kuhusu utamaduni wetu, tujuane sisi katika makabila na kadhalika, maana hatuongee lugha moja. Lakini sisi katika bara la Afrika nawahimiza kila moja, sherehe za kimataifa ni muhimu sana, haswa zile sherehe ambayo inaonyesha sisi tumepata ukombozi na uhuru kutoka wabeberu. Na sherehe kama hizi ni muhimu, na nawahimiza kila mmoja ahudhurie katika sherehe kama hiyo katika ile kiwango yeye anaweza. Kama hawezi enda katika ile sehemu ambayo watu wanafanya, katika manyumba yake, aambie watoto wake kwa njia ya hadithi, awakumbushe penye wametoka. Zamani kulikuwa na hivi, sisi tulipigania. Sasa hivi tukienda nyumbani sisi wazee wanatupigia historia, wanatuambia venye wazungu walikuwa wanakuja wanafanya nini na kadhalika. Hadi saa hizi serikali ile ambaye mambo ambayo tunafanyiwa zamani, saa hizi unajua watu wanaendelea, ile ambayo sisi tulikuwa tunafanyiwa zamani wanaita atrocities which are committed by these people. Saa hizi tunafidiwa kwa sababu ni haki yetu, tulikuwa tumedhulumiwa. Saa hizi kuna watu ambaye wanaharakati kama mimi na wengine huwa wanapigania ile watu ambayo wameumizwa, wazee wetu ambao wameumizwa. Saa hizi kuna fidia wanalipwa kwa sababu walidhulumiwa haki zao. Unaona? So ndio maana nasema tukumbuke utamaduni wetu penye tumetoka, tusherekee pamoja na wengine, maana historia ndio inasemekana. Kuna mtu mmoja amesema historia inafanya ukue nani katika siku ya ujayo. Ile mambo ambayo imefanyika huko nyuma ndio nakufanya wewe ukuwe mtu mzuri kesho. Ndio maana nasema nahimiza ili bara la Afrika ikuwe kitu moja katika mwaka za usoni, sisi sote tukue pamoja, tupendane na tutaelekea katika njia moja, na tutakuwa na sarufi moja, tutakuwa na rais moja, tutakuwa na lugha moja na tutakuwa na wimbo moja ya bara la Afrika yote sisi, na tutaelekea hiyo hapo.
Shukran kwa muda wako na pia nakushukuru sana kwa niaba ya watazamaji wetu. Naam, wapenzi watazamaji, ni hayo tu kwa siku ya leo, nawatakia kila laheri.
Asante.
Kwaherini.